Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma agawa gari na pikipiki kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli za chanjo. Wafanyabiashara wahakikishiwa mazingira rafiki ya biashara ili kuwezesha upatikanaji wa ajira kwa Watanzania. Rais Kagame akanusha madai dhidi ya nchi yake ya kuunga mkono waasi wa M23. Na watu 10 wafariki dunia kwa moto wa nyika Los Angeles huko Marekani. Karibu, mimi ni Amina Abdul pamoja naye Mohamed Mavimba na Saumu Mdoe.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa kwa lengo la kuboresha elimu hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema sera hiyo itakayozinduliwa imechukua miaka mitatu, hivyo utekelezaji wake utaenda kuzaa matokeo chanya, ambapo uzinduzi wake utafanyika Januari 31 mwaka huu.
Leo napenda kuwaeleza kwa furaha kubwa kwamba kutakuwa na uzinduzi rasmi wa sera hii ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 31 mwezi huu saa 1 asubuhi, kuanzia saa 1 asubuhi pale Jakaya Kikwete Convention Center. Na uzinduzi huo utafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wakuu wa nchi, karibu wote viongozi wengine waandamizi wa nchi wamealikwa, watashiriki katika tukio hilo, na wadau mbalimbali wamealikwa kuja kushiriki.
Aidha, Profesa Mkenda amesema mchakato wa sera mpya ya elimu unatekelezwa kwa awamu, ambapo unaanza na elimu ya awali.
Sambamba na sera, mitaala na yenyewe imefanyiwa mapitio na kubadilishwa kuendana na sera ambayo tunayo. Kwa sasa hivi tuna mitaala mipya ambayo tunaitekeleza kwa awamu. Swala hili ni kubwa. Mageuzi yaliyopo kwenye sera ni makubwa sana. Yanatekelezwa kwa awamu na tutakuwa tunaona kila mwaka hatua ambazo zinachukuliwa. Ni mabadiliko ambayo yatagusa vizazi na vizazi. Ukamilifu wa utekelezaji wake kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita utachukua muda, kwa sababu tulianza hatua kwa hatua, elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu, form 1 na kadhalika. Ni hatua kubwa ambayo itabadilisha mwelekeo wa nchi yetu katika swala la elimu.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amegawa gari moja na pikipiki 13 kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli za chanjo na ufuatiliaji wa magonjwa katika halmashauri za wilaya ya Dodoma. Akizungumza wakati wa ugawaji huo, Senyamule amesisitiza vitendea kazi hivyo vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mimi niendelee kusisitiza vifaa tunavyopokea leo kama mwendelezo wa vifaa vingine ambavyo tumekuwa tukivipokea katika mfululizo mwingi wa serikali ya awamu ya sita. Tuendelee kuvitumia kwa utashi mkubwa, utashi wa kuhakikisha sasa Wanadodoma wanafurahia huduma tunazowapa sisi watumishi wa sekta ya afya. Vifaa hivi vitasaidia kufika haraka ili kuwahudumia Wanadodoma. Gari hilo litasaidia kufikisha vifaa haraka na dawa na vitu vingine ili kuwahudumia Wanadodoma. Niendelee kutoa maelekezo, vitunzwe na vitumike kwa kazi zilizokusudiwa.
Aidha, ameagiza vifaa hivyo kuwekwa GPS kwenye gari na pikipiki hizo ili kuimarisha ufanisi.
Siku hizi iko teknolojia ambayo imekuwa ikitumika ya wenzetu wanaita GPS, Inafungwa kwenye gari, inafungwa kwenye bodaboda, ili matumizi ya bodaboda hizi yafanyike pale tu kwa kazi zilizokusudiwa.
Awali akitoa taarifa ya ugawaji wa vitendea kazi hivyo, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Thomas Rutachunzibwa amesema pikipiki hizo na gari zimetolewa na serikali kwa kushirikiana na wadau.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo amewahakikishia wafanyabiashara kuwa serikali inaendelea kuweka mazingira rafiki ya biashara ili kuwezesha upatikanaji wa ajira kwa Watanzania. Ameyasema hayo jijini Arusha wakati wa ziara ya kutembelea kiwanda cha magodoro cha Tanfoam kwa ajili ya kujionea shughuli mbalimbali za uzalishaji zinazofanyika na kusikiliza changamoto za kibiashara. Dr. Jafo amesema serikali inaendelea kuweka mazingira rafiki ya biashara yenye lengo la ukuzaji uchumi na wananchi kupata ajira, hususan vijana na wanawake, sanjari na kuhakikisha wafanyakazi wanapata stahiki zao.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Rais Paul Kagame wa Rwanda kwa mara nyingine tena amekanusha madai dhidi ya nchi yake ya kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Akizungumza na wanahabari jijini Kigali, Kagame amesema waasi hao wanaopigana hawakutokea kwenye nchi yake bali nchini Uganda. Katika hatua nyingine, Kagame amekishutumu kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kumaliza ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC na badala yake kuendelea kuilalamikia Rwanda.
Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekifungia kituo cha television cha Al Jazeera kutokana na kurusha mahojiano na kiongozi wa kundi la waasi ambalo limechukua udhibiti kwenye baadhi ya eneo la mashariki mwa nchi hiyo hivi karibuni. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema mamlaka zimebatilisha kibali cha kurusha matangazo cha televisheni hiyo ya Qatar nchini Kongo baada ya kurusha mahojiano na mkuu wa kundi la M23 Bertrand Bisimwa. Siku ya Jumatano, Al Jazeera ilirusha mahojiano ya Bisimwa ambapo alishutumu serikali ya Kongo kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwezi Agosti. Aidha, waziri wa sheria wa Kongo Constant Mutamba amesema waandishi wa habari au mtu yoyote atakayeripoti kuhusu shughuli za jeshi la Rwanda na waasi wa M23 atashtakiwa na kuhukumiwa adhabu ya kifo.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Watu wapatao 10 wamefariki dunia kutokana na moto wa nyika unaoendelea kuteketeza mji wa Los Angeles katika jimbo la California huko Marekani. Taarifa ya mchunguzi wa kiafya wa jimbo hilo imesema miili yote inasubiri kutambuliwa kisheria na ndugu zao. Mapema hapo jana, Rais Joe Biden alisema kuwa moto huo unaowaka katika eneo la Greater Los Angeles ulikuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya jimbo hilo la magharibi mwa Marekani. Biden amesema watu 360,000 wameondolewa hadi sasa. Hata hivyo, chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Kulingana na mkuu wa kikosi cha zimamoto cha Los Angeles, Christine Crowley, zaidi ya nyumba 5,300 zimeharibiwa katika kitongoji cha Pacific Palisades pekee yake tangu siku ya Jumanne.
Na Uturuki imesema haina nia kulichukua eneo lolote la Syria kufuatia kuondolewa madarakani Bashar al-Assad. Hayo yameelezwa leo na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka kuhusu kitisho cha Uturuki dhidi ya vikosi vya Kikurdi katika nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Wakati huo huo, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema umoja huo unaweza kupunguza hatua kwa hatua vikwazo vya Syria ikiwa maendeleo yataonekana. Kallas amesema vikwazo hivyo vinaweza kuondolewa iwapo viongozi wapya watachukua hatua za kuunda serikali yenye kuyashirikisha makundi yote na inayowalinda watu wachache.
Matamshi hayo ameyatoa leo mjini Brussels, siku moja baada ya mkutano wa mataifa yenye nguvu ya Magharibi uliofanyika mjini Rome.
Mzingo wa habari unakupeleka kwenye habari za michezo.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar Tabia Maulidi Mwita amesema anamuunga mkono Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwatakia heri timu ya Zanzibar Heroes. Amewataka Wazanzibari kuisapoti timu hiyo, akisema hafurahishwi na baadhi ya watu wanaojifanya ni mashabiki huku wakisema vibaya timu baada ya kupoteza mchezo uliopita. Ameyasema hayo kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Kenya dhidi ya Zanzibar Heroes utakaochezwa leo majira ya saa 1 usiku katika viwanja vya Gombani Pemba.
Kwanza wako na nafasi nyingine waitumie vizuri. Kwa hiyo sifurahishwi na wanafiki ambao wanaiponda sana Zanzibar Heroes. Lakini pia mimi niseme kwamba itakaposhinda Zanzibar Heroes, ushindi huu utakuwa wetu. Itakapofanya vibaya wizara na Kombe la Mapinduzi pengine itakuwa ndio imefanya vibaya. Ndio utamaduni wa Kiafrika. Kile kitu kizuri kinakuwa chenu nyote, kitu kibaya cha yule alohusika zaidi. Sasa niwaombe basi tujisikie kuwa ni sehemu ya ule ushindi, kwamba tuwaunge mkono.
Na kimataifa, timu ya TP Mazembe itayaga mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika endapo atapoteza ama kupata sare dhidi ya MC Alger katika mchezo utakaochezwa leo saa 4 usiku huko nchini Algeria.
Naam, kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma agawa gari na pikipiki kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli za chanjo. Wafanyabiashara wahakikishiwa mazingira rafiki ya biashara ili kuwezesha upatikanaji wa ajira kwa Watanzania. Rais Kagame akanusha madai dhidi ya nchi yake ya kuunga mkono waasi wa M23. Na kimataifa, umesikia watu 10 wafariki dunia kwa moto wa nyika Los Angeles huko Marekani.
Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Kwa niaba ya Amina Abdul na Saumu Mdoe, mimi ni Mohamed Mavimba. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku.